Na mtazamaji, tukisonga mbele, tume ya uchaguzi humu nchini kwa ushirikiano na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa imeanzisha utaratibu wa kutoa mafunzo kwa wanahabari kote nchini kuhusu utoaji habari wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8. Lengo la shughuli hiyo ni kuwapa uwezo wanahabari wa kutoa taarifa kuhusu uchaguzi huo kwa njia ifaayo, bali na kuwahakikishia usalama wao. Kwa hizi na habari nyingine ni kwenye mkusanyiko wa taarifa kutoka magatuzini.
Kutajwa kwa baadhi ya vyombo vya habari kuwa vinaegemea pande fulani kunaonekana kuwa tisho kwa uhuru wa wanahabari. Wanasiasa sasa wanahimizwa kujiepusha na matamshi ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wa wanahabari.
We are planning to do is to be in harmony with the media, because most of the time we believe that you are the source of information to the Kenyans. So they need to hear what is right, and especially the information has to be framed well, because sometimes it is framed differently and then people get misinformed.
Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi humu nchini zinatoa mafunzo kuhusu utoaji habari wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8. Kwingineko, vituo vya huduma kote nchini vimeimarisha utoaji huduma ili kuwawezesha Wakenya ambao hawajasajiliwa kuwa wapiga kura kufanya hivyo kwa urahisi. Nalo kanisa Katoliki katika eneo la Londiani katika kaunti ya Kericho liliadhimisha siku ya mtoto Mwafrika kwa maandamano ya amani, ambapo pia waliombea amani wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi.
We chose this day of celebrating the African child to pray and request for peaceful elections, because children also need a peaceful environment to grow, a healthy one. The environment becomes toxic when we begin from our homes. The way we talk about other tribes, the way we talk about other people, then we poison the minds of the children.
Kutoka kaunti ya Meru tunaarifiwa kwamba wakazi wa eneo la Buuri wametoa wito kwa serikali za taifa na kaunti kuwapa chakula cha msaada, mbali na kuwasaidia kuchimba visima vya maji ili kuwawezesha kukabiliana na ukame uliokithiri.
Kwa wakati huu kuna kiangazi kali, na hiyo kiangazi imeathiri watu wengi. Mifugo wameathirika, wanafunzi wameathirika. Kwa wakati huu kuna wanafunzi hawaendi shule kwa sababu hawana chakula. Hata walimu wengi wakuu wananipigia kuniambia sasa leo hii sikuwa na sijapata asilimia 20, asilimia 30 ya watoto hawajakuja.
Huko Turkana, serikali ya kaunti ikiongozwa na gavana Josphat Nanok imetoa wito kwa kamishna wa kaunti hiyo Muthama Wambua kuhakikishia usalama wa wafanyabiashara.
Na pamoja na kamati ya security, muendelee kuchunguza kabisa, muendelee kuhakikisha kuwa hakuna biashara inafungwa saa 12. Biashara iendelee kufungwa ile masaa ilikuwa inafungwa saa 4, saa 5, saa 6, kwa sababu watu wa Turkana wanaonja biashara saa hii mara ya kwanza.
Tunaelekea kaunti ya Murang'a ambapo matumizi ya mbinu za kisasa katika ukusanyaji ushuru yanatarajiwa kuwezesha serikali ya kaunti kulainisha shughuli hiyo na kuafikia malengo yake.
We have had a lot of complaint from the Office of Controller General that we do not achieve even, sometimes not even half of what we are supposed to collect internally. And the surprise is, collection of revenue in the county since 2014, instead of increasing, has been decreasing.
Ilibainika kwamba serikali hiyo haikuweza kuafikia malengo yake ya ukusanyaji ushuru kutokana na matumizi ya mbinu zilizopitwa na wakati. Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.